Ufuatao ni unabii wa viongozi wa imani wa dini zote. Mungu ana neno juu yao, na huu ni unabii kwenu. Wewe kiongozi wa dini yoyote, Mungu ana ujumbe kwa ajili yako wewe haswa. Tarehe 16 ya mwezi wa pili 2025, Mungu amenipa unabii huu nikuletee wewe kiongozi wa imani yoyote, iwe ni kwenye dini ya Kikristo, dini ya Kiislamu na dini yoyote. Mungu amenipa unabii tarehe 14 ndo alinipa unabii, na leo tarehe 16 nautoa. Unabii umeandikwa hivi, nawasomea kwa sababu sitaki kuweka neno langu, kwa sababu ninalisemeshwa na naliandika. Nitawasomea vizuri na nitawafafanulia, mtaelewa. Na naombeni vyombo vya habari mnisaidie kushare huu unabii, uwafikie watu ili wasije wakasema kwamba hawakujua, hawakuonywa, hawakuambiwa. Na nitawasomea vizuri kwa uangalifu mkubwa, alafu baadaye nitafafanua. Mko tayari kusikia? Unabii wa onyo kwa viongozi wa kiroho wanaosimama na wanasiasa wasiopokea mapenzi ya Mungu katika taifa. Nalipokea unabii huu tarehe 14 mwezi wa pili 2025. Nitausoma ili nisiweke maneno yangu au kufafanua kwa vyovyote, na nitausoma kama ulivyo na nitaishia hapo. Panapohitaji maelezo nitatoa maelezo kwa ufupi. Hivi ndivyo asemavyo Bwana: ole wao wachungaji, mitume, manabii na viongozi wote wa dini wanaopotosha watumishi wa Mungu. Hapa ieleweke kwamba viongozi wa kisiasa ni watumishi wa nani? Wa Mungu, kwa sababu zile nafasi sio za kwao, wanamwakilisha, sio ni watumishi wa Mungu. Hata kama haji kanisani kwako wala msikitini kwako, rais ni mtumishi wa Mungu, mbunge ni mtumishi wa Mungu, waziri ni mtumishi wa Mungu. Kwa nini? Ile nafasi aliyokaa pale amekaa kwa niaba ya nani? So inasema ole wao wachungaji, mitume na manabii na viongozi wote wa kidini wanaopotosha watu wangu. Ole wao wanaosimama na watawala wasiotembea katika njia zangu, wanajiunga na waovu kwa ajili ya faida yao binafsi, na wanasaliti ile kweli yangu niliyoweka ndani yao na kutaka kupendelewa na wanadamu. Roho wa Bwana anafunua kuwa katika wakati huu viongozi wengi wa kiroho wameacha wito wao wa kimungu, wamechagua kusimama na wanasiasa wasiopenda haki, wanaotoa amri za kuonea maskini na kuendeleza uovu, wasiopenda haki, wanaotoa amri na kuonea maskini katika maeneo mbalimbali. Hata hivyo, viongozi hawa wanaojua ukweli, lakini kwa sababu ya kutaka kuwa na ushawishi, mali na madaraka, wanakaa kimya na kupotosha watu wangu, kwa maana viongozi hao katika nchi. Kivipi? Nitasema hapa. Mnajua ukweli kabisa kwamba kiongozi fulani hatembei katika haki ya Mungu, mnajua na hamwambii, mnampigia makofi, na nyinyi ni viongozi wa dini. Kumbuka, kiongozi wa dini ndiye kiongozi mkuu kwenye nafasi zote za uongozi. Kwa nini? Yeye anamsikia Mungu moja kwa moja, anakuletea wewe. Wewe unaongoza taifa kwa katiba, kwa sheria, kwa kanuni. Kwa hiyo kuna kipindi ambacho kanuni haiwezi kutoa majibu, inabidi Mungu aseme. Unaenda kwa nani? Kwa viongozi wa dini. Na hii kuanzia zamani, wafalme wakikwama wanaendea watu gani? Manabii. Tuambieni tumekwama hapa, tunafanyaje? So mchungaji, mtume, shehe, mtu fulani anajua kabisa kwamba hapa kiongozi wangu anakosea, anapaswa kumwambia ukweli ili abadilike, atende kweli, lakini anampigia makofi. Kwa nini? Anajenga urafiki naye ili alindwe kwenye huduma yake, ili apate maslahi fulani. Mungu amesema ole wao, na ukiona ole kuna kitu kinafuata. Onyo kutoka kwa Mungu, na Mungu amenipa mfano, naomba nikusomee. Makuhani na manabii wapotoshaji wa Israeli. Mfano huu hapa kwenye Yeremia 23:1-2, nitakusomea kitu hapa. Inasema, ole wao wachungaji wanaoharibu na kuwatawanya kondoo wa malisho yangu, asema Bwana. Kwa hiyo hivi ndivyo asemavyo Bwana Mungu wa Israeli dhidi ya wachungaji wanaowalisha watu wangu, mmetawanya kundi langu, mmewafukuza mbali, wala hamwajali. Tazama, nitawajali kwa ajili ya uovu wa matendo yenu, asema Bwana. So si mlikuwa mnatumia mabavu? Bwana anasema nitawajali. So ogopa Mungu kujali watu ambao alikupa wewe wajali. Ogopa. Yaani Mungu amekupa watu wajali, afu wajali. Mungu akisema wajali, maana yake amekufuta kazi. Watu hawajaelewa bado. Utaelewa baadaye. Viongozi wengi wa kiroho leo wameacha jukumu lao la kuwa sauti ya Mungu katika taifa. Badala ya kukemea uovu, wanaupendelea na kuutetea, wakiungana na wakiwaunga mkono wale walio madarakani, huku wakijua ya kuwa hawatembei sawasawa na mapenzi ya Mungu katika taifa. Sasa Twende pointi ya msingi hapa muielewe. Kwenye Biblia kuna mfalme mmoja ambaye alikuwa na manabii zake 400 ambao yeye aliwaamini. Alafu kulikuwa na nabii mmoja ambaye alikuwa ni wa kweli, Mungu alikuwa anamtumia. Siku moja yule mfalme akawa anataka kwenda kupigana, ateke eneo fulani. Akawaendea manabii zake 400, akamuuliza, nataka kwenda kupigana, niteke ile eneo, naruhusiwa kwenda? Manabii 400 wakamwambia, nenda mfalme, unaenda kupigana vita, unachukua ile eneo na unashinda. Nabii wa kweli akaja akasema, usiende, ukienda hautarudi, utakufa. Akawaambia, kila siku nawaambiaga, huyu jamaa haniambiagi mema, hanitabiriagi mema, ananiambia tu mabaya, ndio maana mimi simpendagi, sijui nimuue. Jamaa akasema, kama unisikii maneno yangu mfalme, nenda. Zedekia nabii alikuwa katika mji wa mfalme Ahabu, alitabiri uongo ili kumpendeza mfalme, lakini nabii wa kweli Mikaia alitamka ukweli na kumwonya Ahabu kuwa atakufa vitani. Ahabu aliamua kuamini manabii wa uongo, na kama Mikaia alivyosema alikufa. So imagine Zedekia amemfanya mfalme afe kwa sababu ya kutomwambia ukweli. Amemdanganya mfalme. Mfalme amemwambia niende nikapigane vita. Zedekia akamwambiaje? Nenda, hautakufa. Oh, Mikaia akaja kumwambia, no mfalme, ukienda utakufa, baki mfalme. Lakini kwa kuwa mfalme alikuwa na manabii wake anaowaamini, wanaotabiri kulingana na mapenzi yake, wanaotabiri kulingana na vile anavyotaka yeye, akawaamini. Mfalme akaenda. Alipofika kule akapigwa mkuki. Tena walienda wafalme wawili. Ukisoma habari nitakwambia usome. Kwenye Wafalme wa Kwanza 22 11 na 20 na mpaka 28 utaona habari. Wafalme wa Kwanza 22 11 mpaka 28. Walienda wafalme wawili, wakati maadui anataka kumpiga yule mfalme wa kwanza, akapiga kelele, ah! Akatoa nguo kucheki, sio mfalme aliyemtaka. Wakamtaka Ahabu. Ahabu alipigwa mkuki, damu ilivuja na akafa. Na akasema mmenipoza. Mngeniambia tu ukweli. So Mungu anawapa ole wachungaji, mitume, manabii na viongozi wote ambao Mungu amepa nafasi kusema hili taifa, ambao kwa sasa sauti yao ni kubwa kwenye taifa hili. Baada ya kusema ukweli, mnadanganya viongozi. Nyinyi ndio mnaoharibu wa viongozi. Mngewaambia ukweli wanapokosea, wangebadilika. Wale ni wanadamu, ni wa Mungu wale nao. Imagine ukimwambia rais, wewe ni rais wetu, mbunge wewe ni mbunge wetu, kiongozi wewe ni kiongozi wetu, lakini hiki unachokifanya sio kizuri. Si ndio? Hiki unachokifanya sio kizuri. So kwa sababu umemwambia ukweli atabadilika, sina kuamini. Lakini tumekuwa tukiwapigia makofi. Vivyo hivyo leo hii kuna manabii wengi kama Zedekia wanaosema yale yanayowapendeza wanasiasa badala ya yale asemayo Bwana. Wanawahimiza viongozi kuendelea katika njia zao wakijua maangamizi yanakaribia. Mungu anawaita Mikaia wa leo, watu ambao hawasemi kweli. Yaani Mungu anawaita Mikaia wa leo ambao watasema kweli. Mungu anawaita Mikaia wa leo wasimame waseme ukweli. Kwa sababu kina Zedekia hawasemi ukweli. So Mungu anatamka kina Mikaia wapande, wasimame waseme kweli. Ndio Mikaia wa leo kina nani? Kina Prophet Dennis Tanzania. Sema amen. Sema amen. So Mungu anawataka Mikaia wa leo waseme ukweli. Manabii watakaosimama na ukweli hata kama itawaletea mateso. Sisi wa kwanza. Kuliko umpigie mkuu fulani makofi na unajua anaharibu ili akupe mkate, bora mwambie ukweli atengeneze, kwa sababu humharibu yeye peke yake, unaharibu taifa lote. Mungu ametoa ole na mtaona atakayotokea. Mfano mwingine, Kuhani Eli na wanawe kwenye Samueli wa kwanza 2:27 na 36. Eli alikuwa kuhani wa Israel, lakini alishindwa kuwakemea wanawe waliomkosea Mungu. Kwa sababu ya kunyamaza kwake, jukumu lilikuja juu ya nyumba yake. Hukumu ilikuja juu ya nyumba yake na kizazi chake kikatupiliwa mbali. Viongozi wengi wa kiroho leo wanaona uovu katika serikali, wanaona uovu katika nafasi mbalimbali, hata katika dini, lakini wanakaa kimya, hawakemei. Wameweka matumaini yao kwa wanadamu badala ya Mungu. Bwana asema hivi, nitawaondoa mbele yangu na wengine watachukua nafasi yenu. Unaona Mungu anasema manake mnakufa. Simeshindwa kusema ukweli. Nimekuambia mwaka huu sio issue ya kupewa ugonjwa, unaondolewa. Hukumu inayowajia viongozi wa kiroho wanaopotosha kweli. Bwana anawaita watumishi wake wa kweli wasimame katika saa hii, wawe wanaendelea kupambana na maovu. Wanaobariki watawala maovu kwa faida yao binafsi watakumbwa na hukumu ifuatayo. Moja, kufunuliwa na aibu. Kufunuliwa na aibu, yani wanaibuliwa na aibu. Mnapanga mipango sirini, inawekwa wazi. Umepewa hela ili utetee mtu fulani, inawekwa wazi. So aibu ya kwanza, watafunuliwa na aibu, yani aibu itawafunua. Sasa hivi hatuwajui, aibu itawafunua.
Bwana atafunua maovu ya viongozi wa kiroho na wa uongo. Mikataba yao ya siri na watawala, maovu yao yatafichuliwa. Jambo la pili, adhabu ya pili, kupoteza nguvu za ushawishi. Mnaheshimika, mnasikilizwa kwenye taifa hili, watu wanawaamini na kuwasikiliza. Kinachotokea ni nini? Mungu anaondoa heshima yenu. Heshima yenu inaondolewa, hata mkiongea hamna anayewasikia tena. Mnajua mkiita maelfu wanakuja kuwasikiliza, hawatawasikiliza tena kwa sababu tayari aibu yenu imefunuliwa. Wale wanaotafuta upendeleo wa kisiasa badala ya mapenzi ya Mungu wataondolewa madarakani na sauti zao zitanyamazishwa. Nabii unasikika huo. Kuinuka kwa manabii wa kweli. Baada ya hao kuzimishwa, Mungu anainua kizazi kingine. Kazi yao ni nini? Mungu anainua kizazi kipya cha manabii wasioogopa shinikizo la kisiasa, bali watakaokosoa pale ambapo panahitaji kukosolewa na kusifia pale ambapo panahitaji kusifiwa. Bwana anawaita sasa, anasemaje? Nirudieni mimi, asema Bwana, na msimame juu ya kweli yangu. Kataeni hongo za wanadamu na utii sauti yangu, na mtii sauti yangu katika taifa. Maana hukumu yangu i karibu, na ninaweka tofauti kati ya ngano na makapi. Ukisimama nami nitakutukuza, lakini ukisimama na uovu, ukashiriki katika uovu, utakuwa sehemu ya hao waangamizwao. Yeyote aliyo na masikio na asikie yale ambayo Roho wa Bwana asema na viongozi wa kizazi hiki. So sihitaji kuweka neno lolote. Tumeona Zedekia alimdanganya mfalme, mfalme akauawa. Tusiwadanganye viongozi wetu. Sema ambapo wanapatia tuambieni kweli, hapa mnapatia. Sema anapokosea tuambieni ukweli, hapa mnakosea. Ni upendo wetu kwao. Kumwambia mtu unakosea sio kumkosea, ni kumsaidia. Mimi leo hii nikikosea hapa nikifundisha ujinga, ukiniambia nabii unadanganya, unanisaidia nirekebishe. Unanisaidia nirekebishe, na nikirekebisha sifa si kwangu peke yangu, ni pamoja na wewe uliyenirekebisha. Haleluya. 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 Kama wasipotii na kuendelea na haya, yatatokea mabaya mbele yao.